In the dark.
Vurugu zilishuhudiwa mjini Bisil, kaunti ndogo ya Kajiado ya Kati, baada ya wakazi kuwavamia washukiwa wa wizi wa mifugo wakichinja mbuzi waliodaiwa kuibwa. Wafugaji wa eneo hilo walianzisha msako mkali katika maeneo ya biashara na makazi ya karibu kuwatafuta washukiwa waliodaiwa kuiba mbuzi katika nyumba moja. Wakazi wanaripotiwa kumkamata mshukiwa mmoja wa kiume akiwa anachuna mbuzi aliyeibwa. Mshukiwa huyo alilazimishwa kuwaongoza wananchi wenye hasira hadi maficho mengine ambako washirika wake wanadaiwa kukutwa wakichinja mbuzi wengine wa wizi. Hali iligeuka kuwa ya taharuki baada ya washukiwa kujaribu kutoroka, huku polisi wakifika na kumwokoa mshukiwa mmoja aliyekuwa amezungukwa na umati wa watu. Wafugaji wa eneo hilo wanadai visa vya kupoteza mifugo yao vimeongezeka, huku magenge ya wahalifu wakidaiwa kuchinja mifugo wao na kuwasafirisha ama kusafirisha nyama kwenda Nairobi kwa ajili ya kuuza. Akizungumza kupitia simu, kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Oloililai Julius Njeru aliwaonya wananchi.
Tunaomba hasa serikali, tukishika mtu kama huyu atusaidie, afunge kabisa.
Ore nai oltasat naibanga mbuzi usiku na mchana, mbuzi yangu 4, mbuzi yangu 6, pole imeibanga na hajapata hata moja, na anakuta tu mahali tu anakupeleka. Mungu amesaidia sisi leo tu ameona tu mahali anachinja na mahali anakupeleka. Kwa hivyo sisi amehangaika sana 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 sana, na si yetu tu peke yake, ya jirani mzima.
Sa asubuhi kuna wanaume waliona akipita na pikipiki kwenda kuiba mahali wanaibanga. Unajua akiiba sana place hii wanageuza upande, wanaenda hiyo upande mwingine. Sasa asubuhi alionekana ikawa masimu zimepigwa connectiwa mpaka wakashikwa.
Kadri nchi